Nipo na Aggy Simba, mwanachama na shabiki wa klabu ya Simba. Nataka atupatie tathmini yake ya ligi kuu ya Tanzania bara kwa upande wa Simba ilikuwa ya namna gani mpaka leo hii imehitimishwa, na matokeo ambayo ameyapata yanakwenda kuwafanya kumaliza ligi katika nafasi ya tatu, ambako wanakwenda kushiriki sasa michuano ile ya shirikisho barani Afrika msimu ujao. Dagi, uko vizuri?
Poa, mambo vipi?
Safi kabisa. Umesahau na kuvaa jezi kabisa leo, mpiga jezi ya uzi wa Stars.
Ah, si unajua wakati mwingine uzalendo kwanza. Ligi imeisha, mambo yanaisha ni kama hivyo. Kwa hiyo wakati mwingine unafanya tu ili watu wakusahau kidogo.
Ukipiga na kofia hivi ukitembea hivi ah.
Watu wanasema yule sio, kwa sababu washazoea ni jezi tu kila wakati. Kwa hiyo kuna wakati mwingine kidogo tunaweka uzalendo mbele. Yeah.
Nafasi ya tatu mmemaliza rasmi. Ulitarajia kwanza kupata haya hiki ambacho mmekipata leo hii?
Sio matarajio yetu. Matarajio ya Simba kwa msimu ilikuwa ni kuchukua ubingwa wa Tanzania. Haya ndo malengo ya Simba Sports, lakini malengo yetu yamepotea na ligi imeisha leo na tumemaliza nafasi ya tatu na hatukutarajia. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba ndo tulichokipata na huwezi kubadilisha chochote kwa sasa. Kwa hiyo yeah, football.
Wanasema ulichokipanda ndicho ambacho unakivuna.
Hiki ndicho tulichokipanda na siku zote sikio la kufa halisikii dawa. Hata ufanye nini, kama we ni wakufa wakufa tu, hauwezi ukapona. Kwa hiyo tumevuna ambacho tumekipanda, na kwa kweli tulikipanda kwa nguvu na ndicho ambacho tumekipata. Na hiki hapa sasa ni kwenda kutafakari kwa misimu mitatu tunakopoteza ubingwa wa Tanzania. Sasa kwa msimu huu tena imekuwa hatari zaidi kwa sababu sasa tunakosa ile nafasi yetu ya Champions League, tumerudi hadi kwenye shirikisho. Kwa hiyo ni msimu ambao kwa kweli sio wa kufurahia. Tumepanda, tumevuna, lakini tumevuna ambacho sicho, ila ndo tulichokipanda. Yeah.
Muda mrefu sana mmekuwa mkipiga kelele kuhusiana na wachezaji, viongozi, benchi la ufundi na vitu vingine vingi. Unadhani ni vitu ambavyo vinaweza vikatibika kwa nyakati hizi kabla ya msimu mpya haujaanza?
Niseme tu kitu kimoja kwamba kwa kiasi kikubwa huwezi kumlaumu sana mchezaji. Kwa sisi ambako sasa hivi tulikofikia, huwezi ukasema unamlaumu mchezaji wa Simba kwa haya ambayo yanatokea, kwa sababu wa kulaumiwa au wa kupewa lawama ni wale ambao wanawaongoza wachezaji au wanaotuongoza sisi. Wale ndo wanastahili kubeba lawama na hawawezi kukwepa kubeba hizo lawama kwa namna yoyote ile. Wafanye nini, hizo lawama zitaenda kwao na wakubali kuzibeba, kwa sababu leo hii ukisema kocha alikuwa mbaya, yule kocha wewe ndo ulimleta na wewe ndo ulituaminisha kuwa ni kocha mzuri na ni kocha bora, ukamleta na sisi tukamfuatilia tukakuta ni kocha mwenye CV kubwa. Amekuja tangu tumemfukuza Robertinho, tumekuja tumemfukuza I mean Benchika ameondoka. Kwa hiyo haya yote ukiangalia unaona ni uongozi ulikuwa unafeli kwa kiasi kikubwa, kwa sababu walikuwa unafukuza kocha kwa influence kwamba kocha kafungwa game na Yanga goli 5, basi unamfukuza. Umemleta kocha mwingine ambaye ana CV kubwa, ni kocha ambaye yeye anataka wachezaji ambao wametengenezeka, wachezaji ambao wana uwezo, badala ya kuangalia wewe kwenye kikosi chako una nini, ukamleta kocha namna hiyo, mwisho wa siku huwezi kumlaumu yule kocha kwa sababu wewe umemleta. Ukisema upande wa wachezaji, ukiangalia wachezaji hawa wewe ndo umewasajili na umewaleta, ni viongozi maana yake. Bado lawama zote zitaenda kwao. Kuna maneno yanaendelea kwamba hawa wachezaji ni maduka, wachezaji wameuza mechi, wachezaji hawafanyi hiki, wachezaji hivi. Lakini ukija tena kujiuliza swali, hawa wachezaji anaowaongoza ni wewe. Una uwezo wa kuwafanya chochote kwa sababu wewe ndo mwajiri wao. Kama mchezaji kauza na ushahidi upo, au mchezaji katuhujumu na ushahidi huu upo, kwa nini huo ushahidi usipelekwe kwenye vyombo husika? Kwa nini tusiende TAKUKURU maybe au wapi tukawashtaki hao wachezaji? Maanake kama hujafanya hivyo, wewe kiongozi ndo una matatizo. Kwa hiyo haya yote yaliyotokea kwa msimu huu mzima, viongozi wa Simba kwa kiasi kikubwa ndio wamesababisha, na lawama zote zitaenda kwao kwa kiasi kikubwa. Yeah.
Tunaweza kusema mmepata darasa tosha kwa yaliyotokea.
Yes. Hii ni darasa kwao, kwa sababu kama mashabiki tunatimiza wajibu wetu ipasavyo. Mimi naweza kusema kwa msimu huu Ahmed ndo amekuwa baba wa Simba, Ndo mama yetu, ndo bibi yetu, ndo kila kitu. Kwa sababu bila yeye hata mashabiki tusingekuwa hivi ambavyo tupo. Yangetokea mengi sana. Amekuwa akitutuliza, amekuwa akituhamasisha, amekuwa akifanya kazi yake kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kama mashabiki tumetimiza wajibu wetu kwa kiasi kikubwa, kwa kiasi chote. Kwanza 100% huwezi kumlaumu shabiki, kwa sababu shabiki anachojua yeye ni kushangilia na kuzomea. Kwa kiasi ambacho tunasema haya yote yaliyotokea, lawama zote wao ndo watazibeba kwa kiasi kikubwa, na kwa hili wao ndo wanapaswa kujifunza. Wao viongozi ndo wanapaswa kujifunza kwenye hili. Sasa kama watataka kujifunza mwakani waje vizuri, itokee. Kama hawatataka kujifunza, watataka tuendelee hivi, bora waachie ngazi, waondoke, waachie watu wengine waje waiongoze Simba.
Kwa baadhi ya mechi, mfano pia mechi ya leo, nimekuwa nikiona baadhi mmekuwa mkiwazomea baadhi ya wachezaji. Mmekuwa hamridhishwi na kile ambacho wanakifanya uwanjani, mfano Saido Ntibazonkiza.
Niseme kitu kimoja, Saido ambaye tuna kwa kiasi kikubwa ukiangalia kweli hafanyi vizuri kwa kiasi kikubwa ukiangalia the way anavyocheza na nini unaangalia, lakini una mchezaji gani? Haya, leo strikers wote hawapo. Saido ndo striker. Sasa utafanya nini? Kwa hiyo lawama lazima zitaenda na atalaumiwa, kwa sababu watu wanataka kuona matokeo. Watu wanataka kuona timu inafanya vizuri. Na haya yote, yani mimi niseme kwa kiasi kikubwa, huwezi kusema hata unamlaumu huyo mchezaji, kwa sababu ametumika kwa muda mrefu. Angalia umri wa Saido, lakini amefanya kazi yake kwa kiasi kikubwa, anavuja jasho. Sawa, makosa yanatokea uwanjani na kweli anafanya makosa yanaonekana ya wazi, lakini je, una nani ambaye utasema sasa akacheze badala ya Saido? Umenielewa? Leo hii ukimlaumu Saido, utamlaumu huyu, utamlaumu huyu. Je, wewe hapo Simba au wewe kiongozi umewaleta wachezaji hawa, alafu wakilaumiwa, wakisemwa vibaya, utasema kwamba mashabiki wa Simba hawana heshima? Huwezi kusema. Kwa sababu haya yote wao ndio wameyataka na wao ndio wameyasababisha. Kwa hiyo wabebe hizi lawama. Kwa muungwana tu, ukiona mambo yamekuwa magumu, ukiona timu imefeli, achia ngazi, ondoka mwenyewe. Kama unaona hautoweza tena kuifanya hii Simba ikabadilika, ikawa Simba ambayo tulizoea kwa miaka 4, Simba bora. Sisi tunaumia kwa sababu tunaumia kwa kiasi kikubwa sana. Tumekosa ubingwa, tumekosa hata kwenda Champions League, saizi tunaenda shirikisho. Umeelewa? Tulikuwa tunazomea shirikisho kombe la Luza. Umeelewa? Japo tulichukua maneno ambayo yalikuwa upande wao, lakini leo sisi tunaenda shirikisho. Sasa kwa hiki ambacho kinatokea, hata leo uje useme nini, useme sio kitu gani, huwezi kukwepa lawama. Huwezi kumsingizia sijui mchezaji fulani kafanya hivi, sijui kocha alitufikisha hapa tulipo. Hapana. Wewe kiongozi ndo umefeli. Wewe ndo unayemuongoza kocha, wewe ndio unayemuongoza mchezaji, wewe ndio kiongozi, wewe ndo top pale juu. Wewe ndo una uwezo wa kufanya chochote ambacho kinapaswa kufanya. Kama hujafanya, basi wewe ndo umefeli.
Bwana, mimi nikushukuru sana, nikutakia na usiku mwema.
Asante sana.
Sawa. Bwana,